Waimbaji wa aina hii, washela, wahuni, hawana maombi na hawajaokoka, wamechangia kwa sehemu kubwa kuwavuruga watu wa Mungu kwa staili za kuishi na kuvaa. Narudia tena, waimbaji wa aina hii, washela, wahuni, hawajaokoka wala hawana maombi, wamechangia kwa sehemu kubwa kuharibu watu wa Mungu kwa staili za kuishi na kuvaa. Asilimia kubwa wengi wana maisha tu fulani lafulafu, maisha tu fulani lafulafu nyingi lafu nyingi, lakini ni waimbaji wakubwa, lakini ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Hao ndio wamechangia kwa sehemu kubwa kuharibu watu wa Mungu kwa staili za kuishi na kuvaa. Wao ni kioo cha jamii, lakini ndio wamechangia kwa sehemu kubwa kubwa. Moja, wamechangia kwa sehemu kubwa waimbaji wa nyimbo za Injili wa aina hii moja, wamechangia kwa sehemu kubwa kuwafanya watu wasiwe na hofu ya dhambi. Mbili, wamechangia kuwafanya watu waishi kiholela holela. Tatu, wamechangia kuwafanya watu waishi kwa namna ya kuvaa hovyo hovyo, yani kuvaa kihuni, kuvaa kimalaya malaya. Wamechangia kwa sehemu kubwa. Nne, wamechangia kwa sehemu kubwa kuwafanya watu wajirembe kikahaba, wavae kikahaba, waishi holela, lakini pia wasiwe na hofu ya dhambi. Hawajui watu, hawajui, sijajua wanajua, sijajua hawajui. Waimbaji wa namna hii waliochangia kwa sehemu kubwa kuharibu watu wa Mungu. Sijajua wanajua hawajui kwamba maandiko yananena hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, kiumbe mwingine, kiumbe mwenye maisha mapya, kiumbe mwenye mfumo mpya wa maisha ya kuishi. Yaani mtu baada ya kuokoka anakuwa ni kama katengana na mfumo fulani aliyokuwa akiishi kwa namna ya kujitakia, kwa namna ya kutaka aishi atakavyo, lakini anakuja kuanza kuishi maisha ambayo ye mwenyewe, watu wa karibu, wazazi, jamii itajua mtu huyu ndo yule aliyekuwa vile, lakini pili ndo huyu alivyo yupo hivi sasa. Sijajua hamjui ama mnajua kwamba mtu amchaye Mungu anatakiwa aweje, aishije, awe na maisha ya namna gani? Wao hawana mpango. Naona hamna mpango hata wa kujua hayo, hamna mpango kabisa, hamna mpango kabisa, hamna mpango hata wa kujua mtu amchaye Mungu anatakiwa awe na maisha gani, aweje, aishije. Ninyi ni moja kwa moja na kuanza kufukuzana na ulimwengu, kufukuzana na dunia, kufukuzana na maisha, kufukuzana na ulimwengu. Na maandiko yananena ya kwamba apendaye dunia, apendaye dunia, apendaye dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Apendaye dunia, apendaye kivipi? Apendaye kwa namna ya kufuatisha ulimwengu, kwa namna ya kufuatisha namna za kuvaa, za kunena. Ulimwengu ukiamia kuvaa hivi basi ni hivi. Ulimwengu ukianza kuishi hivi basi ni hivi. Ulimwengu ukianza kujilemba hivi kwamba lazima waweke hivi basi ni hivi. Ulimwengu ukianza kuvaa kikahaba basi ni wote kikahaba. Ulimwengu ukianza kuishi hivi basi ni hivi. Apendaye dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Narudia tena, waimbaji wa aina hii wamechangia kwa sehemu kubwa kuwavuruga watu wa Mungu kwa staili za kuishi na kuvaa, kwa staili za kuishi na staili za kuishi na kuvaa zimewavuruga. Haieleweki mlokole ni nani, mpagani ni nani, wote unaona ni jamii ile ile, kajamaa ni kajini, sio kajini. Wote unaona wote ni wanaimba disco, hawaimbi disco, wametoka disco, hawajatoka disco, yani hauelewi, yani ni hivyo tu, ni hivyo tu. Sababu kubwa ni waimbaji wa nyimbo za Injili wameharibu, wamechangia kwa sehemu kubwa kuwavuruga watu wa Mungu, kuwaharibu watu wa Mungu kwa staili za kuvaa, kwa staili za kuishi. Wanaishi holela, wanaishi hovyo, wanajilemba kikahaba, wanavaa kikahaba. Kwao dhambi ni kawaida. Kwa hiyo usikiapo maneno haya, jua hii ni sauti ya mtu aliaye tokea nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake. Ana heri atakayekufa kwa ajili ya jina la Bwana tangu nyakati hizi, apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.